Bruce Lee aliwahi kusema, "If you love life, don't waste time because life is made up of time." Sawa, kama unayapenda maisha basi usipoteze muda, kwa sababu maisha yamejengwa na muda. Yani muda utakuwa una tick. There is another quote that says, "You may delay but time will not." Yani wewe unaweza ukajichelewesha, unaweza ukachelewa, lakini muda hautachelewa kamwe, wala muda hauwezi kumsubiri mtu. Nafikiri kwenye hilo tunakubaliana vizuri kabisa. Sasa leo hii nataka nikushirikishe mambo ambayo yanaweza kuwa yanapoteza muda wako mwingi sana kwenye maisha yako. Kibaya zaidi ni kwamba wewe unaweza usijue au usione kama hayo mambo yanapoteza muda wako. Mambo yanayopoteza muda wako bila wewe kujua. Karibu sana. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Alama ya kengele, yes, bell notification hiyo. So twende moja kwa moja. Leo hii nataka tuongelee mambo gani ambayo yanapoteza muda wako na bila wewe kujua au kushtukia. Jambo la kwanza ni kutazama television kwa muda mrefu zaidi. Hiki ni kitu ambacho huenda sasa hivi watu wengi sana wanazama kwenye kitu hicho kwa sababu it's entertaining, inafurahisha, unaona kama unapoteza muda wako vizuri, unatazama, unaenjoy, unaangalia series, sijui tamthilia, unaangalia movies au chochote kile kingine ambacho unakifuatilia, sawa. Kwa hiyo na there is a quote niliwahi kusoma sehemu ni kwamba inasema kwamba TV is a dream killer, kwamba TV ni kitu ambacho kinaua ndoto, lakini ikiwa kama utaitumia kwa kujifurahisha tu au kuwa entertained, lakini usiitumie labda kwa educational matters, labda kuangalia vipindi vya kuelimisha na nini, inaweza ikakuelimisha au inaweza ikakupotosha pia. Kwa hiyo kama utakuwa wewe ni mtu tu wa kuangalia entertainment kila siku, ni rahisi sana masaa mengi yakapotea ukiwa umeganda unakodoa tu macho. Kibaya zaidi, unaangalia watu ambao wanaishi maisha yao. Watu wengi mle unaowaona ni kwamba wao wamechagua kufanya hicho kitu kwenye maisha yao. So you are watching other people while they are living their lives, na wewe unapoteza muda wako wakati wao wanatumia muda wao na wewe ndio unalipia. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Ukitaka uokoe muda wako ambao umekuwa hujui unapotelea wapi, kuwa makini sana na muda wako kwenye television. Ikibidi schedule kabisa, pangilia kabisa kwamba nitaangalia muda fulani na fulani au nitaangalia kipindi na fulani na fulani, basi muda mwingine panga muda wako kuwa na vitu vingine. Kitu kingine ni kutumia muda mwingi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna watu hapa huwa wanapiga double dose. Wanaangalia TV huku na wapo kwenye simu. Movie ikiisha tu majina yakianza kupanda, ana mute, anaanza anaingia kwenye mtandao wa kijamii. Movie ilikuwa ya masaa 2, anakaa mtandaoni masaa 3. Huenda ikiisha hapo labda anaanza tena kwenye kitu kingine. Kupoteza muda kwenye mitandao inaweza ikawa rahisi sana kwa sababu mtandao ulivyotengenezwa ni kwamba, yani hii mitandao yote jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa ili iwe sehemu inayovutia. Na amini usiamini, kuna watu ambao wanalipwa pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba wewe you are glued to the screen. Yani umebandikwa pale, yani uso wako unakuwa umeganda pale, akili yako iko pale, hautaki kuondoka pale kwa sababu kila unapo scroll kitu kizuri, kitu kizuri, kitu kizuri, kitu kizuri na hiki na huyu kafanya, yani si kwa unajikuta kwamba on to the next one, on to the next one, just like a chain, ina vile inakuwa mzunguko. Kwa hiyo on a cycle, you're just running all around. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Ina maana hapa unatakiwa uwe very purposeful, very purposeful kwamba unaingia mtandaoni kwa kujua kwamba labda unataka kuangalia kitu fulani, na kama je wewe mwenyewe una create your own content, so usiwe tu consumer kwa maana ya kufuata content za watu, lakini pia create your own za kwako wewe mwenyewe, na uwe una muda kidogo kwa kuangalia watu wengine, lakini muda mwingi zaidi kuangalia content zako na kuangalia watu wamesema nini, kuwajibu labda walio comment, then fanya mambo mengine sawa sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo linaweza likakupotezea muda mwingi sana bila wewe kujua. Na kitu cha tatu ambacho kinaweza kufanya hivyo pia ni kusoma habari zisizo za muhimu. Kuna watu wamejiwekea utaratibu kabisa kwamba lazima kila siku yani wapitie labda ni magazeti ya udaku wanunue. Kwanza hapa yani ina maana wewe unapoteza pesa, hiyo ni rasilimali pesa na pia rasilimali muda. Unatoa pesa yako kununua, unajua pesa hili korokoro limejaa upuuzi mwanzo mwisho. Kwa sababu yani kuna gazeti la udaku kabisa yani, okay, linajulikana kuanzia peji ya mwanzo mpaka peji ya mwisho ni kuhusu maisha ya watu na maisha ya ovyo ovyo na watu sijui na wapenzi wao walioachwa, walio wanatembea na nani sijui ni nini. Yani unasoma korokoro ya ovyo ovyo tu, sawa. Alafu wewe ndio unaona ni kitu cha muhimu zaidi, na Kibaya zaidi, kuna watu wapo yuko, yani ikiwa amebakiza kama ana shilingi 1000 mkononi, anaanza kucheza kamari na hiyo 1000 kwamba da, ninunue chakula au ninunue gazeti? Ngoja ninunue gazeti, msoso utakuja baadaye, you see. So kuna watu wako hivyo. Kwa hiyo kwanza ile hali tu ya kusoma vitu ambavyo yani sio muhimu, unapoteza muda mwingi sana kwa sababu unaishughulisha akili yako kwa vitu ambavyo havitakusaidia kitu chochote. Na siri moja nikwambie, kila kitu utakachosoma na kikaingia kwenye kichwa chako, kumbuka kinaenda kutunzwa na itakuwa hiyo taarifa itakuja wakati fulani, yani utaitumia wakati fulani. Kwa hiyo taarifa kama unazoingiza zote sio zenye msaada wowote, unategemea nini kitatokea. Kama unapenda kusoma, basi hiyo passion yako ya kusoma ihamishie kwenye kitu kizuri zaidi. Kitabu kama hiki hapa, How to Talk to Anyone. Fikiria, How to Talk to Anyone, 92 Little Tricks for Big Success in Relationships. Kwamba unawezaje kuongea na mtu yoyote. Siri 92 za kufanikiwa kwenye mahusiano ya aina yoyote ile. Au kitabu cha my brother hapa anaitwa Dr. George Adrian, kinaitwa Why Not Today, kwa nini sio leo. So vitabu viko vingi sana ambavyo ukiamua kama una passion ya kusoma tu magazeti na udaku na umbea, ukiamua kwamba okay, hii passion ya kusoma hebu acha nihamishie kwenye kitu bora zaidi, tafadhali njoo kwenye Success Path Network, nifuate kwenye Instagram, check channel zangu. Mara nyingi na recommend vitabu vingi sana. Kama hujui, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp, andika tu neno vitabu, nitumie kwenye WhatsApp. Ukituma tu hivyo utapata list ya vitabu na vinakufikiaje. Sawa, vitu vingi sana. Kwa hiyo tunza muda wako, kwa sababu muda ni rasilimali kubwa sana. Na jambo la nne ni kusoma ujumbe usiokuwa wa muhimu. Mara ngapi tunaweza kuwa labda watu wanatuweka kwenye magroup alafu wanashare jumbe mbalimbali ambazo tu za ovyo, na unajua kabisa yani ile group huu ni upuuzi mwanzo mwenga, lakini wewe unaingia kwenye ile group. Au kuna mtu fulani unajua huwa hamna kitu cha muhimu anachoshare na wewe, anakutumia tayari na wewe unaanza kupokea, basi unaenda. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne. Na jambo la tano ambalo linaweza kukupotezea muda ni kutafuta vitu ambavyo wewe hauvihitaji kwenye maisha yako. Yaani unatafuta kwa mfano sasa, kwa kutafuta kwa sasa hivi ni taarifa labda kwenye mitandao ya kijamii, ile utumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini labda unajua umeingia labda say kwenye mtandao au kwenye website kama Google kwa mfano, ulikuwa unafanya kazi, unatafuta kitu fulani, unaona okay, ngoja niingie Google ku check one time hii taarifa. Unaingia Google, Google inakuletea taarifa ile unayoitafuta, afu labda inatokea matangazo mengine na promote sijui nini, au umeingia YouTube, matangazo, video zingine zimekuwa suggested huku, wewe unazama moja kwa moja kwenye hizo video, unaanza oh okay, kumbe huyu jamaa katoa wimbo mpya, huyu sijui kafanyaje, huyu naye sijui kafanyaje, huyu kaachwa na huyu, huyu sijui kafanyaje nini. Unaingia pale unaanza kucheki. Mwisho wa siku muda wako unakuwa unapotea sana, kwa sababu unatafuta vitu ambavyo we hauvihitaji, umeacha kile ulichokihitaji. Utakuja kukurupuka, bando limeisha, au masaa mawili yameisha, au umekuja kuambiwa bwana, ile kazi ulikuwa unafanya inatakiwa, sasa unabidi uanze kwenda kukimbizana haraka haraka. So kuwa makini sana na hilo pia. Na jambo la sita ambalo ni muhimu sana kuhakikisha unazingatia ili usiweze kupoteza muda wako, au ni jambo ambalo linaweza likakupotezea muda bila wewe kujua, ni jambo la kutojipanga vizuri. Unaweza ukaona kama kwa mfano let's say kwenye chumba chako vitu viko ovyo ovyo, yani ukiingia unarusha tu shati kule, funguo ya gari huko, sijui viatu kule nini. Asubuhi kile kitendo umeshaoga sasa, umeshajiandaa, unataka kutoka, unaanza kuitafuta simu yako, lakini simu mara nyingi watu wanakuwa nayo kwa sababu analala nayo iko hapa, sasa mwingine hata anaoga nayo anafunga kwenye taulo hapa. Lakini vitu kama labda ufunguo kwa mfano umeitupia tu sehemu ambayo yoyote, asubuhi unaanza kuitafuta, unachukua hata dakika 10 mpaka 15 kutafuta tu kufunua huku hivi nimeiweka wapi, unatafuta kwenye nguo, mifuko haipo, kwenye kabati hapa juu haipo, kule sijui kwenye nini haipo, kwenye drawer haipo, huku hivi funguo nitakuwa nimeiweka wapi? Anza kufungua, sogeza mavitu dakika 15 mpaka 20, sometimes zikapotea, unatafuta kitu, au unatafuta soksi, au unatafuta kiatu kimoja, na kwenye chumba chako mwenyewe inatokea, watu wanajua hivi vitu vinatokea, sawa. Kwa hiyo ukiwa na mpango mzuri kwamba unajua sasa viatu vyangu inakaa pale, socks zinakaa pale, ufunguo unakaa pale, ina maana hautapoteza muda. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukiwa na mpango mzuri wa vitu vyako, vitu vyako vitakuwa vipo well organized. Kwa hiyo wewe hautapoteza muda kwa sababu utakuwa unajua nini kipo wapi, socks ziko wapi, funguo iko wapi, kitabu fulani kipo wapi, nini yani kila kitu kipo kwenye eneo lake, sawa. Itakusaidia sana kuokoa muda mwingi sana. Na jambo la saba ambalo linaweza kukufanya ukapoteza muda bila kujua ni kufanya kazi zisizo muhimu. Yaani kuna muda unajikuta tu unafanya tu kazi fulani, unajua sasa hii kazi sio muhimu. Na sijua kuna nini. Muda mwingine unajua kabisa kwamba kazi fulani ni muhimu na inasubiriwa, lakini ukuta ile kazi huigusi, au ukifungua inakuchosha, unaangalia tu, unaona lakini hebu ngoja kwanza nifanye kadude. Yes, kadogo tu ngoja nifanye kadude. Unaanza kufanya kadude au ngoja nifanye kitu fulani. Yaani lakini unajua sasa hiki unachofanya hakina umuhimu wowote.
Nataka nikupe siri, unaweza kufanya nini kuondokana na tabia kama hii. Hii ni tabia ambayo ipo inawasumbua watu wengi sana. Mimi mwenyewe iliwahi kuwa tatizo kubwa sana kwangu kipindi cha nyuma, kwamba nina kazi za kufanya, lakini unaweza kunikuta nafanya kazi nyingine tu ambayo haihusiani kabisa na kazi zangu hizo. Afu hii ninayofanya haina umuhimu wote, lakini hizo ndio zenye umuhimu. Unaweza kukuta hata ni za wateja na zimelipiwa, lakini nachagua kufanya kitu kingine. Kabla hujafanya kitu chochote kile, jiulize hivi kwamba hiki ninachofanya kinanisogeza kiasi gani katika mafanikio yangu, au kinanisogeza kiasi gani katika ndoto yangu, au kinanisogeza kiasi gani katika kukamilisha kazi zangu za leo. Ukishagusa kitu tu ukajiuliza hilo swali, utaona okay, no, funga, weka pembeni, chukua kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Brian Tracy aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Eat That Frog. Ilikuwa kinaelezea formula ambayo unatakiwa kufanya asubuhi na mapema, kufanya ile kazi ngumu zaidi katika siku, kwamba na utajuaje kazi ngumu? Na maana hii ni kwa wale watu ambao wanakuwa na list ya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya. Usiku kabla hujalala, orodhesha ile weka orodha yako ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya kesho. Unapoamka asubuhi, kile kitu kigumu zaidi, kikubwa zaidi ndio kiweke namba moja cha kwanza, kwa sababu pale ndio una energy kabisa asubuhi. Eat that frog first. Kwa ni kama ni breakfast ina mayai, sijui na sausages, sijui na vitu gani, keki, afu kuna chura pia yuko pale amekaangwa, basi anza na wewe chura kwanza. So eat the frog first. Kile kigumu kwanza, virahisi rahisi baadaye, sawa? Na jambo la nane ambalo linaweza likakupotezea muda wako bila wewe kujua ni kukaa bila kufanya kitu chochote. Yaani ile hali ya kukaa, labda una kazi zipo, lakini unaamua unakaa tu, sijui unajisikia vibaya, unaamua kukaa tu. Unakaa tu, lakini huu muda unapotea kwa sababu huenda huu muda ungeweza kufanya kitu fulani, alafu ukatenga muda wako mzuri zaidi wa kupumzika. Kwa hiyo lakini kuna wale watu ambao tangu ameamka asubuhi unamwona yeye analala tu, haumwi wala nini, lakini analala tu, anakaa kwenye TV, anakaa, lakini kazi anayo. Kazi haziendi. Hata kuna baadhi ya kina dada wapo hivyo, anaamka unamkuta amelala, tukakaa tukashika remote na kikombe chake cha chai, anaangalia muda wote. Dada, hauna kazi, kazi zipo. Ukienda kwenye jiko kule, ile dishi imejaa vyombo kibao viko pale vichafu, havijaoshwa, nguo hajafua. Yaani kuna vitu vingi. Wapo watu wa aina hiyo, sawa. Lakini angefanya kazi yake vizuri, angepata muda wa kupumzika. Na jambo la mwisho ambalo ni la tisa nilokuandalia leo hii, kwamba ninaweza likakupotezea muda zaidi na liconnect na ile lililopita, kwa maana kwamba nimesema unaweza ukapata muda wa kupumzika. Sasa hii ni kufanya vitu vingine katika muda ambao wewe unahitaji kupumzika. Kumbuka kupumzika ni muhimu sana, na inatakiwa kabisa kutenga muda wa kupumzika ili uweze kuwa mfanisi katika kile unachofanya au uweze kufanya kazi zako kwa ufanisi. Sasa mtu mwingine ni kwamba anafanya labda kazi, then anajua ana nusu saa ya kupumzika. Lakini hii nusu saa ya kupumzika anakamata simu yake, anaenda anajichosha, anakaa, anaanza kutafuta mavitu. Mwisho wake ile kukaa tu hivi shingo yenyewe imechoka, nusu saa inaisha, anatakiwa kurudi kwenye deski kwenda kuendelea. Kwa hiyo unakuta hajapumzika chochote. Kwa hata hii kazi ambayo ataenda kufanya sasa ataifanya yani kizembe, kilevi, kwa sababu amechoka yani, na huenda isitimie, isikamilike, na au akikamilisha katika sio kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa, sawa sawa. Kwa hiyo kitendo cha kujiweka bize katika muda ambao unatakiwa kupumzika pia inapoteza muda wako au inakula muda wako bila wewe kujua. Katika mambo haya tisa ambayo nimeongea, lipi ambalo wewe unajua aha, hilo mimi bwana linanipotezea muda? Kuwa mwazi, niandikie hapo chini bwana, kiukweli hili mimi linakula muda wangu bila mimi kujua na nimegundua leo. Kwa hiyo najipanga kubadilika, nalifanyia kazi. Na pia kama yapo mengine ambayo unajua yanapoteza muda, tafadhali niandikie hapo chini kwenye comment section. Mimi na watu wengine tutajifunza zaidi na nita reply, okay? So endelea kufanya hivyo. Na sasa hivi nimeanzisha utaratibu mzuri sana, sawa? Kwa wale watu ambao wanaandika comment vizuri, yani comment ambayo unajua kwenye comment hii inaongeza kitu katika content zangu, na inaongeza kitu kwa maana kwamba kuna mtu anaweza akajifunza kwenye content hiyo. Sasa sina formula maalum, lakini mimi niki appreciate content hiyo, yani comment hiyo, nikielewa hiyo comment, kutakuwa kuna 10,000 yako zawadi kwa ajili ya kuweka bando, okay? Popote utakapokuwa tutakutumia, sawa? Na tutakutangaza katika hizo content zetu zinazokuja. Tutasema kwamba the lucky subscriber, tutakuwa tunamuita SPN lucky subscriber, kwamba subscriber wa SPN ambaye ni mwenye bahati zaidi. Mimi ni Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Hakikisha unaandika chini kile ambacho umejifunza vizuri kwenye hili, lakini ukiwa unaandika weka ubunifu wa kumaanisha kwamba na wengine wajifunze kitu katika maandishi yako wewe. So till next time, bye bye.